Hello na karibu. Jina langu ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again, na nataka nikupitishe katika moja ya kitu ambacho watu wengi walitamani kukifahamu, lakini pia wengi walitamani kujua nini ambacho huwa kinaendelea behind. Na hii ni kutokana na uwepo wa blue tick ama verification katika akaunti za Instagram na Facebook, na wengi hujiuliza hii inatokana na nini hasa, lakini pia na mabadiliko ambayo tayari mkurugenzi wa makampuni haya ameyaleta, kwa maana ya kila mtu sasa hivi kuanza kulipia blue tick kwenye akaunti zake. So imagine unakuwa na stress ama mawazo kwamba hujalipia blue tick on time, halafu unaandamwa na ujumbe unaosema ndugu mteja, unakumbushwa kulipia bili yako ya blue tick. Usipofanya hivyo ndani ya siku 7 tutaiondoa. Of course, sio message official, lakini nimejaribu kukupa imagination kwamba utakuwa katika hali gani ambapo utapata ujumbe kwenye device yako ikikukumbusha kulipia blue tick ambayo uko nayo kwenye akaunti zako za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram na Facebook. So watumiaji wa Instagram kwa kuanzia sasa wataanza kulipia ada ya dola 11.9 sawa na zaidi ya shilingi 27,000 kila mwezi ili kumiliki ama kupata blue tick ama verification. Hii ni kwa yeyote yule, lazima atalipia ambaye amepata tayari na hata ambaye hana, kama anahitaji kuendelea kuwa nayo au anataka awe nayo itabidi alipe. Mfano, wewe una akaunti yako ya Instagram na of course una followers hata 2000, 3000 na unahitaji kuwa na blue tick, unahitaji kulipia kwa mwezi zaidi ya shilingi 27,000, I think ni kama 30,000 hivi tuseme. And then utapata blue tick, utakuwa verified, na kila baada ya muda huo utaanza kuilipia shilingi 30,000, na kama hautaweza kulipa basi ile verification ama ile blue tick inaondolewa. Kwa hiyo haya ni mabadiliko mapya ambayo yameletwa na mkurugenzi kutokana na namna ambavyo yeye ameweza kuona. Na mkurugenzi huyo kama utakuwa unamfahamu anaitwa Mark Zuckerberg. Yeye ametangaza kwamba Instagram wataanza kuuza verification badge kwa dola 11.99 kwa mwezi, ambayo kama hivyo nimekwambia kama zaidi ya 27,000, tuseme 30,000. Lakini pia kwa wanaotumia tovuti watalipia shilingi 27,000 kama 0.7 hivi kwa mwezi, na wanaotumia iPhone watalipia dola 14.9 ambayo ni sawa na shilingi 34.7 kila mwezi. Huduma hii mpya iitwayo Meta Verified imetangazwa na Mark Zuckerberg, ambapo imeanza rasmi wiki hii katika nchi ya Australia na New Zealand, na zingine zitafuata hivi karibuni. Kwa hiyo kwa nchi ya Tanzania tutegemee soon uwepo wa mabadiliko makubwa ya Instagram, lakini pia Facebook kuendana na matakwa ya mkurugenzi huyu Mark Zuckerberg, ambapo ametangaza kuanza kuuzwa kwa blue tick hizi ambazo wasanii wengi kama utakuwa unafuatilia wanazo, na ukifuatilia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii maartists na watu maarufu kwa maana celebrity figure wanazo. Kwa hiyo nao wataanza kulipia kwa mwezi zaidi ya shilingi 30,000 ili kuendelea kumiliki blue tick ambayo inakuwa ni iko verified na Meta. Sio mpaka uwe mtu maarufu by the way, so unaweza ukainunua blue tick kwa kutumia mlolongo ambao wameweka hawa watu na baadaye ukaanza kuilipia kwa mwezi shilingi 30,000. Ni kama kodi hivi ya watu wa Uswahilini. Kwa hiyo kama utakuwa uko tayari kulipia hii blue tick, basi utakuwa tayari kuipata na utakuwa mmoja wa watu ambao wamekuwa verified na kampuni ya Meta. Kwa hiyo na utakuwa verified kutokana na kampuni hii. So nimesema nikupitishe nikujulishe mabadiliko haya ambayo yanakuja katika teknolojia hii. Kwa hiyo kama utakuwa unamuona artist yoyote ana tick, ana blue tick, ujue kuanzia muda sio mrefu ataanza kuilipia, na baadaye ukiona kwamba blue tick yake imefutika, ujue kwamba gharama za fedha zimemshinda kutokana na matakwa ambayo hao watu ama kampuni ya Meta imeweza kuyaweka. So kama uko tayari, basi hii ni opportunity nzuri kwa wewe ambaye ulikuwa unahitaji blue tick, kwa sababu tayari umesogezewa mchongo huu wa kupata blue tick kwa bei ya shilingi 34.7 kwa wanaotumia iPhone, lakini pia shilingi 27.7 ambayo wanatumia tovuti. So be ready, more things comes and unatakiwa kuenjoy kwa sababu ya mabadiliko haya ya kiteknolojia kila siku ambavyo yanazidi kuhappen. Mimi ni Voice of Siraji, nikukumbusha kuendelea kutune on na kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa kila wakati kutokea hapa.